Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, ambapo asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka na pia kutubariki na ujumbe kutoka kwake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu amemwandaa kwa sababu yetu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Ndugu na dada, wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Undugu TV, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Pia nami si jambo, ni Pastor Ruth Sammy kutoka ABC Kiuma, ambao nakuletea neno la Mungu. Neno la Mungu najua inatia mtu nguvu. Neno la Mungu linabadilisha mtu. Kwa hivyo tuangalie siku ya leo, neno la Mungu litafanyaje maishani mwako, rohoni mwako. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Isaya na ni sura ya 9 mstari wa 2 na mstari wa 6. Isaya 9 mstari wa 2 na wa 9, na ninasoma hili neno kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 2, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Na neno linaendelea. Tuombe. Mungu wetu na Baba wetu uishie milele, tunatoa asante na shukurani kwako, kwa maana wewe umwingi wa rehema. Umetuneemea Mungu wetu kuwa na uhai tulio nao, tunasema ni asante. Basi nakabidhi neno lako mkononi mwako kwa ajili ya mtazamaji, kwa ajili ya mnenaji, sisi sote kwa pamoja ukatushike mkono na utuongoze. Roho wako Mtakatifu hakika akafunue yote. Naomba nikijua utaenda kutenda, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, amen. Basi siku ya leo lengo ile tutaweza kuzungumzia ni nuru iliwashukia waliokuwa gizani. Nuru imeshuka kwa wale walioko gizani. Huu ni unabii ambao ulitolewa na mtumishi wa Mungu Isaya. Na Isaya amenena mahali kwingi sana akitabiri, kwa maana huu unabii unaongelelea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo ameongea katika vifungu nyingi sana zake akitabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Lakini katika hiki kifungu cha 9 tunaenda kuongea mambo machache kuhusu unabii wa Yesu Kristo. Na kama vile tumesema katika lengo letu ya siku ya leo ya kwamba nuru imewashukia waliokuwa gizani. Hiyo ina maana gani? Tunapojaribu kuwaza na kuwazua kuhusu hii giza mtumishi wa Mungu aliweza kuinena, na kwa maana Mungu mwenyewe ndiyo aliweza kumpa unabii, hii ina maana ya kwamba giza ilikuja wakati gani? Kwa upande wa binadamu. Wakati wa Adamu na Hawa walipomkosea Mungu, Giza wakati huo ndio iliingia. Kwa maana hapo awali walikuwa wanaongea na Mungu sauti kwa sauti, lakini wakati ule walitenda dhambi, giza ikaingia, mawasiliano yao na Mungu yakaisha. Basi ndio Nabii Isaya anasema giza imewashukia waliokuwa katika dhambi. Basi kwa wakati huo, tangia Adam, kabla Yesu hajazaliwa, watu walikuwa wanaishi maisha ya giza. Hawakuwa kamili na mawasiliano na Mungu. Lakini wakati ukafika, na huo wakati ulipofika ndiyo Yesu alipozaliwa. Kwa hivyo vile nimeeleza, giza ni wakati wa Adam, nao ile nuru ilishuka wakati ule Yesu Kristo aliyozaliwa. Kwa hivyo, ndugu wapenzi watazamaji, ina maana gani kwetu kunena Yesu alitabiriwa ya kwamba atazaliwa, na hata leo tunashuhudia aliyekuwa azaliwe ashazaliwa? Kwa hivyo nikikuuliza tu hivyo, ujiulize tena, huyu Yesu ambaye alizalika mioyoni mwa watu, mimi mwenyewe ashazaliwa moyoni mwangu? Ni unabii uliweza kutabiriwa. Na tunapoendelea katika huo unabii, Biblia inasema ya kwamba huyu Yesu aliyezaliwa alizaliwa kama mfalme. Na ikiwa alizaliwa kama mfalme, kuna mambo manne tutakayoyaona katika hiyo fasi ya 6. Jambo la kwanza, huyo mfalme Yesu aliyezaliwa ama aliyekuwa azaliwe, kwa maana maandiko yanaongelelea wakati ule, lakini hata wa leo tunaongea Yesu akiwa amezaliwa. Alikuwa azaliwe mshauri wa ajabu, atakaye kuwa azaliwe. Yule alikuja ndiposa aondoe giza ile iliyoko katika mwanadamu. Huyo Biblia imesema alizalika akiwa mshauri wa ajabu. Na kweli hakuna mtu yeyote ambaye yumo katika dunia hii ambaye aulizi ushauri na huwa hataki mashauri. Ijapokuwa kuna wengine nao wanaongelelewa na kitabu cha Proverbs ya kwamba yule ambaye huwa hataki mashauri ni mjinga, lakini ikiwa sio mjinga ni mwerevu. Yule ambaye anataka mashauri, huyo mtu ni mwerevu, kwa sababu hataki afanye kitu ambacho hakipendezi kwa Mungu na hata kwa binadamu. Na Yesu Kristo aliyezaliwa alisemekana ni mshauri wa ajabu. Basi yule mtu amemchukua Yesu Kristo moyoni mwake akamkaribisha, na huyo Yesu anakaa ndani yake. Kwa hivyo anajaa mashauri, na ni mashauri ya ajabu, ni mashauri ya kupendeza, sio mashauri ya upotofu. Anashauri chochote kile, anahimizwa na anaambiwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo ikiwa wewe umeokoka, umemkaribisha Yesu Kristo moyoni mwako, shukuru Mungu, kwa maana unaitwa mshauri, na sio mshauri tu, ni mshauri wa ajabu. Jambo la pili, ilisemekana aliyezaliwa, atakayezaliwa, aliyezaliwa ni mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa umeokoka na umeacha dhambi, umeamua kuenenda na huyu Yesu, umekuwa mshauri wa ajabu, bila shaka utakuwa na nguvu. Hizi nguvu utazitoa wapi? Roho wa Mungu ambaye ni mwalimu na ambaye yeye mwenyewe anapea watu nguvu, atakupea nguvu za kusimama imara, za kupigana na shetani, kwa maana huyu Yesu amekuwa mtawala rohoni mwako, na zile nguvu uko nazo Sio za kula ugali na kidheri na chapati, lakini ni nguvu za kiroho. Utasimama na utaweza kupigana na shetani, kwani vita hazitakuwa zako, ni zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe mwenye nguvu unanitazama, pokea nguvu na ujisikie umebarikiwa. Jambo la tatu, ameitwa Baba wa milele. Ushauri wako na kwa kweli nguvu zako zile uko nazo sio za muda. Na hakika kama vile tumesema ni mfalme, na huyu Yesu ambaye atatawala na ametawala mioyoni mwetu, utawala wake hautakuwa wa muda, utawala wake ni wa milele na milele huko mbinguni. Amina, sema amina. Kwa hivyo hiyo jambo la tatu ya kwamba ni Baba wa milele. Kwa hivyo ukitaka kuishi maisha mengi, basi mkaribishe Yesu, kwa maana ni Baba wa milele, alikuweko, yuko na atakuweko. Na ikiwa uko ndani yake, uko na utakuwa, kwa maana tunamuita Baba wa milele. Jambo la nne, Biblia imesema ya kwamba ni mfalme wa amani. Haleluya. Mwenye umemchagua leo aweze kuondoa giza iliyomo ndani yako na nuru ikushukie. Biblia imesema yeye ni mfalme. Kwa hivyo ni mfalme wa moyo wako, ni mfalme wa mwili wako, ni mfalme hata wa mafikira yako, na ni mfalme wa everything. Kwa hivyo imani utakuwa nayo kwa sababu ni yeye analeta amani. Ukiacha dhambi umpokee Yesu, utakuwa umepata amani kwake Yesu Kristo, na utazidi ukienenda na huyu Yesu Kristo. Na hii imani huwezi ukaipata nuru isipoondolewa. Kwa hivyo zile dhambi ulikuwa nazo ulipookoka, sasa hiyo ni giza, na ukiokoka giza inaondoka na nuru inakushukia. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, tunapoongea hayo maneno mane ya Yesu Kristo ya kwamba alikuwa azaliwe ayalete humu duniani, tafadhali ndugu yangu mtazamaji, huenda ikawa penye huko umekaa na umekaa katika giza ya ugonjwa, na ugonjwa umekusumbua sana, umetibiwa na waganga wa dunia hii, umeenda pia kwake Yesu, umeenda kwa wahubiri, wahubiri hawakukuponya na hukupata. Unaona tena unaenda kwa waombaji, lakini nakuambia ya kwamba anayeweza ondoa hiyo giza ni Yesu Kristo. Anaweza kuondoa giza ya ugonjwa, giza ya majaribu, giza ya kufungukiwa, giza ya kushindwa na masomo. Anaweza kuondoa hayo yote. Kwa hivyo umkubali na uweke tumaini yako kwa Yesu Kristo. Ukiacha dhambi ambao ni giza, na nuru ya Yesu itakushukia, utapona. Ikiwa ni pesa utapata, masomo yatabadilika, utaanza kuwa na tuseme marks mazuri, utafuzu katika mtihani wako vyema na mambo mengine mengi. Tafadhali ndugu mtazamaji, huyu Yesu Kristo anakuita ili ujue ya kwamba anataka nuru ikushukie. Muite yeye na ataweza kuingia moyoni mwako. Basi hiyo ni neno la Mungu, na Mungu alibariki neno lake, na tupate kuomba. E Mungu wetu, twajikabidhi mikononi mwako tukiomba kusema ni asante, kwa maana umeweza kusafiria nasi ukatunenea kutoka mbinguni, kwa maana unatupenda na unataka kuondoa giza lililomo ndani yetu, giza iliyomo katika kazi zetu, giza ambayo iliyomo katika nchi yetu pia, na iko katika kila mahali. Twakuomba Mungu Mwenyezi, tuondolee hii giza, Na hakika mwanga wako, nuru yako iweze kutushukia. Tukawe na furaha, tukasimame na furaha, tuweze kurukaruka kwa ile kazi umetutendea Mungu wetu. Twasema ni asante kwa maana utazidi kuwa pamoja nasi na utatubarikia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini. Amen. Baki salama.
Nuru ilishuka gizani. Huo ndio ujumbe ambao mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutubariki nao asubuhi ya leo, kwamba nuru iliweza na kushuka gizani tangia wakati wa Adamu, yaani giza likaweza na kuonekana. Lakini tangia kuzaliwa kwa Yesu Kristo nuru ikaweza na kupatikana na kuonekana. Hivyo basi tuendelee na kuangaza, maana Yesu Kristo ambaye juzi tu hiyo siku ya Jumatatu tulikuwa tunasherehekea makumbusho na kukumbuka kuzaliwa kwake. Alizaliwa ni kwa sababu yangu, ni kwa sababu yako, na hiyo nuru ikaweza na kuonekana. Tuendelee na kuangaza na Yesu Kristo, kama vile ambavyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutufundisha majina yake, akaitwa mfalme wa amani, yaani baba tena kwetu. Amani itaweza na kupatikana kwako kama utaweza na kuendelea na kumwamini, kama Mungu ataweza na kuona hata uko na haja ya hiyo amani. Tuendelee na kumtumainia Mwenyezi Mungu, na kama vile ambavyo nuru imeweza na kuangaza, tuweze na sisi na kuangaza. Tutangaze Yesu Kristo kila mahali, kupitia vinywa vyetu, kupitia matendo yetu, tuangaze ili nuru ikaweze na kufikia hata na wengine ambao bado hawajaweza na kuipokea. Ninakutakia wakati mwema, na pia kwa wale ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu awakumbuke. Bye bye.